Hayajapitishwa kwa sababu ya mapungufu kadhaa ya kisheria kuonekana yako ndani ya maombi yale. Sasa wachezaji wa Singida Big Star, kwanza mimi nimeanza kuwasikia mwaka jana au mwaka huu. Mwaka jana. Sasa ukienda kuangalia vigezo ambavyo vimewekwa kwenye sheria na muda ambao wao wachezaji wamekuwepo Tanzania na kile ambacho watakuja kukiongeza kwa wao kuwa raia wa Tanzania, naona kabisa hawana hiyo sifa. Kwa hiyo mamlaka iliyohusika katika kuwapa uraia wamekosea kisheria. Na kwa sababu jambo hili ni la kisheria, tunapokwenda mahakamani kulitafutia ufumbuzi hatufanyi ugomvi. Yaani unapoona jambo halijakaa sawa na ni jambo la kisheria na nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, sehemu sahihi ya kwenda kutafuta ukweli wa jambo husika, usahihi wa jambo husika ni mahakamani. Kwa hiyo tumekwenda mahakamani kutafuta usahihi. Kama mahakama itaridhika baada ya kutusikiliza kwamba hao watu wamepewa uraia kihalali na kwa usahihi, basi huo ndio utakuwa msimamo sahihi wa kisheria. Lakini kwa sasa, kwa sababu jambo hili limeshazua sintofahamu, na ndio maana hata wewe mwandishi umenifuata kuja kuniuliza, ili swala haliwezi kuachwa libaki hivi hivi. Vinginevyo kuna watu na hasa kwa sababu alafu wakaomba uraia wakapewa kiurahisi zaidi. Sasa tusipokuwa makini kwenye kudhibiti maombi ya uraia kutoka kwa watu wanaotoka nchi za nje, tunaweza tukajikuta tunaiweka nchi mahala pabaya sana. Na bahati mbaya au bahati nzuri, sheria yetu haijasema ukiwa mchezaji mpira hicho ni kigezo cha wewe kupewa uraia kwa haraka zaidi. Na inawezekana hii ni mara ya kwanza au mara ya pili kwa raia wa nchi za nje ambao wanakuja kufanya kazi ya mpira hapa nchini kuomba na kupewa uraia. Lakini tumeshuhudia kuna watu ambao wana umuhimu kabisa hata katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, wameomba wamenyimwa uraia pamoja na kwamba wana vigezo vingine. Sasa tunataka kujua kuna kitu gani cha kipekee hasa kilichopo nyuma ya uraia wa watu ambao wametoka Ghana na kuja kucheza mpira Singida na kupewa uraia ndani ya muda mfupi kwa haraka namna hiyo. Kwa tunataka kujua, ndio lengo letu. Ili tukishapata sasa huo ukweli wa kimahakama, ukweli wa kisheria, ndio iwe ni standard, iwe ni kiwango sasa cha mtu yoyote atakuja kuomba, akikidhi hivyo viwango au hicho kiwango, basi ana uhakika kupata uraia. Isiwe ni kwamba tunafanya mambo kwa ubaguzi, kwamba wakiwa wachezaji mpira wakiomba wanapewa haraka, wakija watu wengine ambao sio wacheza mpira wakiomba uraia wanazungushwa miaka 10, 20, 30. Inakuwa si sawa sawa. Na nchi yetu sisi si nchi ya kibaguzi. Na utakumbuka hata wakati wa siasa za ubaguzi wa rangi kule nchini Afrika Kusini, moja kati ya mataifa yaliyokuwa mstari wa mbele kupinga ubaguzi ni Tanzania. Sasa haiwezekani tuliona ubaguzi haufai Afrika Kusini kwa namna yoyote ile, iwe ni ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa makabila, ubaguzi wa elimu, ubaguzi wa dini, wa cheo, tuliupinga. Sasa hatuwezi tukawa tulikuwa mstari wa mbele kupinga ubaguzi alafu na sisi tukawa tunafanya ubaguzi kwenye masuala mengine kama haya ya kuomba na kupewa uraia.
Ikitokea kwamba wamepewa uraia kimakosa, nani anatakiwa kuwajibika katika hili?
Hilo swali ni zuri sana. Wanaotakiwa kuwajibika ni wale waliopewa dhamana ya kusimamia hiyo sheria ya uraia, kwa sababu wamepewa dhamana kwa niaba ya Watanzania wote takribani milioni 60. Kwa hiyo kama wamefanya ndivyo sivyo, kinyume na viapo vya majukumu yao, kinyume na mwongozo wa kisheria, wanapaswa kuwajibika. Sasa wanawajibika kwa namna gani? Hilo ni swala lingine ambalo pengine linaweza likahitaji maelezo, lakini kimsingi ni lazima watu wawajibike. Swala la uraia si swala jepesi kama ambavyo watu wengine wanaweza wakafikiri. Lina umuhimu mkubwa sana kwenye ustawi wa nchi. Kwa hiyo kama tutakuwa tuna watendaji ambao watabainika walifanya hayo mambo ya kutoa uraia kienyeji kienyeji na kuzua sintofahamu ndani ya nchi kwa tamaa zao binafsi au kwa kutokuwa na weledi wa kutosha, hawapaswi kuacha hivi hivi. Najua imekuwa ni vigumu sana katika historia ya nchi yetu kwa watu kuwajibika, hasa katika miaka ya hivi karibuni. Lakini nadhani kwa hili swala la uraia wa wachezaji wa Singida tunapaswa tuwe na sehemu pa kuanzia. Tuanzie hapa kwenda mbele, kwamba watendaji au mtu yoyote aliyepewa dhamana kwenye ofisi ya umma anakuwa na nidhamu ya ofisi ile na anafanya hivyo kwa kuheshimu sheria, akijua kabisa kwamba akienda kinyume anaweza akaja kuwajibika. Kama hataki kuwajibika basi atawajibishwa. Hapa kuna mambo mawili, kuna kuwajibika au kuwajibishwa. Kuwajibika ni wewe mwenyewe, kuwajibishwa sasa ni kwamba inabidi nguvu ya ziada itumike kuweza kukupa kile unachostahili kwa kukiuka utaratibu ambao tumekubaliana kama taifa.
Mwanasheria, nataka unipitishe katika hii njia. Kumekuwa na sitofahamu baada ya wachezaji wa Singida kuomba uraia. Mtu wa kwanza kunyooshiwa kidole alikuwa ni waziri wa fedha Mwigulu Lameck Nchemba, kwa sababu kuna taarifa zinasemekana kwamba ana unasaba na klabu ya Singida Black Star, na watu wengi wakaamini kwa sababu ya nafasi yake ya uwaziri wa fedha ndio ameamua kutumia hiyo nafasi ya kuwapa wachezaji hawa wa Singida uraia, na vitu vingine vikazungumzwa vingi. Tuweke sawa, kwako pia hili ulilipokea kwa namna gani, na una nini la kuambia Tanzania ambao wanaamini Mwigulu ndio amehusika kuchora huu mchoro wa wale wachezaji kupewa uraia?
Mi kwanza sijui Singida Big Star au Black Stars ni timu inamilikiwa na nani, na hata kama ingekuwa inamilikiwa na mtu yoyote yule ndani ya nchi hii, wala hiyo sio sababu ya kuvunja sheria za nchi. Kwa hiyo hiyo inamilikiwa na Mwigulu Nchemba au inamilikiwa na nani, wala hilo sio tatizo na wala haipaswi kuwa hoja. Hoja hapa ni kwamba hao walioomba na kupewa uraia walifuata utaratibu, kwa sababu tunayo sheria inayosimamia swala la uraia, na kama watu watakuwa wamefuata utaratibu wa kisheria hakuna shida, hata kama timu inamilikiwa na Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri wa fedha. Lakini kama itathibitika kwamba sheria zilikiukwa, msimamo wa kikatiba uko wazi kwamba watu wote ni sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo anayevunja sheria hata kama anakuwa ni waziri au atakuwa ni nani, hiyo haiwezi kuwa kinga au sababu ya kutokuwajibishwa kwa yale ambayo ameyafanya. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna watu wamepewa dhamana kwa mujibu wa sheria kusimamia sheria ya uraia, na wameapa kufanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa, kwa uzalendo, lakini kwa weledi. Sasa kama watakuwa waliacha kutimiza wajibu huo wa kisheria kwa sababu ya shinikizo kutoka kwa mtu yeyote yule bila kujali cheo chake, hawa watu mimi nadhani hawastahili tena kuendelea kushika ofisi za umma. Wanapaswa kuwajibika, kwa sababu tukisema kila mtu afanye jambo kwa namna alivyo, nchi itakuwa ina vurugu. Sasa ili kuweza kuondoa hizo vurugu, ndio maana tukajiwekea utaratibu wa kisheria kwamba bana, jambo fulani ili liweze kufanyika basi mwongozo ni sheria. Lakini leo haiwezi kuwa utetezi kwa kusema kwamba kwa sababu mtu fulani anamiliki timu, ana nafasi kwenye serikali, kwa hiyo anaweza kwenda kuvunja sheria tena kwenye jambo muhimu kama hili la uraia ambalo linaweza likaiweka nchi kiusalama kwenye matatizo makubwa, eti tuliache lipite tu kwa sababu hizo? Hapana. Ndio maana tukasema namna sahihi ya kutafuta ukweli wa jambo hili ni kulipeleka mahakamani, kuangalia taratibu zinasemaje za kisheria. Kama taratibu ziko sawa basi hakuna tatizo, lakini kama taratibu haziko sawa, hatuwezi kuliacha na tukalifumbia macho swala hili kwa sababu tu eti walioko nyuma yake ni watu fulani ambao wana nafasi kwenye jamii, wana nafasi kwenye serikali, wana nguvu fulani za kiuchumi. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Ndio.
Nikikurejesha nyuma, tulifanya mahojiano na mwenyekiti wa klabu ya Simba mzee wangu Murtaza Ali Mangungu, na alikiri kwamba Simba wameshaanza prosesi za kuombea uraia baadhi ya wachezaji wao wa kigeni, ingawa hawakuwaweka bayana. Lakini watu wakipitia kwenye jarada la wachezaji wengi wa kigeni wa Simba tunaona wengi ni ingizo jipya la sasa hivi, na tulipomuuliza akasema kama Singida wamefanya, wai wao wasifanye? Wametumia kama fursa, walikuwa wana mpango, lakini wameona Singida wamefanya, wameona kumbe inawezekana na wao wakafanya. Una lolote la kuambia vilabu vingine ama Simba kwa kuona kama kiki au kuchukulia kama mzaa masuala serious kama hayo ambayo umeyatolea ufafanuzi?
Kwanza ni makosa sana kuhusisha uraia na vilabu vya mpira. Swala la uraia ni swala la kisheria, na mtu yeyote kutoka taifa lolote ikiwa tu amekidhi vigezo vilivyowekwa kwenye sheria yetu ya uraia ya Tanzania, anastahili kuwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo Simba kama wao wana wachezaji kutoka nje na wanaona kabisa kwamba Hao wachezaji wanastahili kuwa raia wa Tanzania. Utaratibu ni kwamba wanaenda kuomba kama raia wa nchi za nje, lakini sio kama wachezaji wa Simba, kwa sababu kuwa mchezaji wa Simba au kuwa mchezaji wa Singida au kuwa mchezaji wa timu yoyote ile sio sifa ya kukufanya wewe upewe uraia. Sio sifa kwa mujibu wa sheria. Sifa zipo, lakini sio hizo. Kwa hiyo kama unacheza Simba ukaenda kuomba, wenye mamlaka wakaona umekidhi vigezo, utapewa uraia. Lakini hata kama sio Simba, una vigezo, huwezi kunyimwa eti kwa sababu wewe sio mcheza mpira. Na ndio maana nataka ili likae sawa. Na itakuwa pia ni makosa kwa mamlaka husika kutoa uraia kwa wachezaji wa Simba kwa kufanya rejea kwa kilichofanyika kwa wachezaji wa Singida, hata kama itaonekana wale wachezaji wa Singida walipewa uraia kinyume cha sheria. Ndio maana nasema kipimo cha usahihi na uhalali wa utoaji wa uraia katika nchi yetu kwa wale wanaotoka nchi za nje kuja kuomba kinapaswa kuwa sheria. Sheria inasema nini wakati wote. Na ukienda kusoma sura ya kwanza ya sheria za Tanzania, wanaita kwa Kiingereza The Interpretation of Laws Act, imesema sheria inazungumza muda wote, yani the law always speaks.